Big up Citizen TV mazee na Seth Olale. Nimetoa history hapo hivyo kwenu. He, we mzee. Unasikia mazee huyu madama kwa hapa hivi bana, amekapitia ni aje? Amini usiamini vile unamcheki hivi. Kwanza anaitwa Faith Omolo. Amini usiamini mazee vile unamcheki hivi. Huyu ni mtu mwenye narrowly ame escape death. Sijui kuna nipata. Huyu madam amekaa ndani miaka 8. Huko hivyo pande za Malaysia, Kuala Lumpur. Sasa mazee ile story kwa hapa hivi ni ati huyu madam alipatikananga 2016 akiwa na 2 kg za methane. Unanipata? Alikuwa anapiga shughuli za drug trafficking na vile ili happen akaenda huko hivyo pande ya Kuala Lumpur, alikuwa anasemaje that beshte yake alimchapia that kuna duka ziko huko hivyo yenye anafaa kwenda kufanyia kuuza, zilikuwa kama maduka za wholesale, atakuwa anafanyanga huko hivyo hiyo kazi. Sasa before aende anasema, hata hapa nataka mnisaidie mazee, nyinyi watu wenye mmefly fly, mniambie kwani mtu akienda Kuala Lumpur Malaysia, kwani anaendanga Nigeria? Juu madam anasema that alienda Nigeria kwanza akahostiwa na couple lingine hapo hivyo yenye kulingana yeye hiyo couple ilikuwanga imeokoka. Unanipata? Like hata hawakuanga na mambo. Kwanza Olale ametumia jina highly spiritual family. Sasa vile alifika huko hivyo day yake ya kwenda kwa airport ikafika, sasa ndiye aingie ingie pande za Malaysia. Usikii saa mazee buti ikifunguliwa ya gari after vile wamefika airport, usikii sasa ndani kuna suitcase ya maroon na ya udem ilikuwanga ya black. Sijui kuna unanipata. Sasa si ni atoke sasa Nigeria aende sasa Malaysia, lakini saa kwanza apitie wapi? Addis Ababa, hapa tu juu yetu Ethiopia. Afike kwanza Addis Ababa, atoke Addis Ababa, kila kitu iko tu poa, then Sunday aende Malaysia. Akifika Malaysia usikii saa anasikia ameitwa zile za hey, African, African rada, anatiwa mbaroni mazee, anakaa wiki 2. Unanipata? Kwa stenje, then sasa ana arraigniwa kwa koti. Akiarraigniwa kwa koti, usikii saa huyo jaji anakula moto na yeye anamwambia you Africans mnakuja kutuharibia nchi yetu, and for that case mazee itakuanga ni ngori juu sasa wewe amini usiamini mazee, death. Unanipata? Sasa si ni wasiwasi embassy ya Kenya sasa niingie mboka mazee kufile appeal. Then sasa penye appeal inafailiwa, kimiujiza miujiza kimungu mungu tu, usikii sasa mazee anabahatika, anaambiwa that sasa atakuanga ni kuserve na serve, na sasa mazee ndio amesharudi Kenya. Sasa yeye usikii bana hata amini. Unajua mazee mtu alikuanga ashaambiwa pale, yani alikuwa anategea tu kuexecutiwa hiyo appeal mazee ndio ikakujanga mazee ikamuokolea. Sasa ujue hata ile ndio ilikuwa imefanya aendange kwa hivyo kukwanga anapatiwa monthly ni 120K. Ujue sasa mazee dem kama Faith, huyu hawezi kubali tena mazee hata kwenda nje tena. Uanga ni mbaya, uanga ni mbaya. Na lakini sasa hata penye story iko ni ati penye anasema that hata sio yeye tu peke yake. 2017 kuna mama mwingine alikuja, actually hata alikuwa anamuitanga mom. Juu huyu ako 41 Faith, so unajaribu kuimagine huyu mwingine ni mzee kidogo tu. Anasema that wale wa Kenya wako hiyo mtaa ni watu kibao mazee. Noma. Wazee mazee si mjichunge, mjichunge hata kama mboka ni mboka. Sema DCI ndio adui, wazee tufanye kazi jo. Wanga ni mbaya. Once again big up Citizen Joe.